Na wewe leo kitu kidogo sana, lakini kitu cha msingi sana. Unaangalia watu watatu katika Biblia. Mtu wa kwanza anaitwa Yusufu. Yusufu ndugu zake wa karibu walimuuza, akaenda utumwani, akapitia changamoto kubwa sana, lakini mwishoni akashinda. Unamwangalia mtu ambaye anaitwa Ayubu. Ayubu alipitia katika changamoto nyingi sana, na hata wakati mwingine marafiki zake wa karibu walimkimbia. Ukimwangalia mtu kama Sara alipitia changamoto nyingi sana za kuita tasa na nini. Na mtu mwingine ambaye yule mwanamke wa Sarepta alipita kipindi kigumu sana. Najua leo hii umeamka, umeshinda, au jana hukulala, unapitia changamoto nyingi zinazokuumiza, changamoto zinazokukatisha tamaa. Lakini naomba nikutie moyo kwa jambo moja. Hayo unayoona leo, kesho hutayaona. Lakini hata hizo changamoto sio kwamba Mungu hazioni, ameziruhusu kwa makusudi. Na zaidi ni kwa sababu kuu mbili. La kwanza, ikuimarishe. Lakini jambo la pili, hata wale wakati mwingine ambao wanakucheka kwa changamoto unazozipitia, kesho watakuja kukupigia magoti. Kwa hiyo nikutie moyo, changamoto zozote zinazokupitia leo, sema hili nalo litapita. Hata kama ni magumu kiasi gani, wewe usiogope, hizo changamoto zinakuimarisha. Najua kuna wagonjwa, kuna hali ambao wanatafuta ajira, kuna ambao wanatafuta wachumba. Kila mmoja ana changamoto yake kwa kiwango chake. Lakini nikutie moyo tu, mtu wa Mungu, usikate tamaa, inuka tena. Hata kama changamoto ulio nayo unaiona ni kubwa kiasi gani, shida tulio nayo, tunalitazama tatizo letu kwamba ni kubwa kuliko Mungu tuliye naye. Asante sana, barikiwa.